Utafiti mpya unaeleza kwamba theluthi tatu ya watoto wote wana kiwango kikubwa cha madini ya risasi kwenye damu yao, hali inayohatarisha afya yao ya akili na kimwili. Utafiti huo wa mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayowashughulikia watoto likiwemo UNICEF na makundi ya kuhifadhi mazingira unaonya kwamba kiwango cha madini hayo kinaweza kuwa kikubwa sana na kuzuia ukuaji wa ubongo, moyo na sehemu zingine muhimu mwilini. Madini ya risasi kwa kiasi kikubwa yanatokana na takataka ambazo hazijahifadhiwa vizuri kama betri za gari na uchimbaji madini pamoja na shughuli za uhunzi katika sehemu za wazi. Nchi za Afrika na kusini mwa Asia ndizo zimeathirika zaidi. Ripoti mpya kuhusu ulanguzi wa binadamu inasema kwamba makundi ya wapiganaji nchini Sudan Kusini yanawasajili wanawake na wasichana kwa lazima na kuwanyanyasa kingono. Ripoti ya shirika la kimataifa la kufuatilia uhamiaji IOM pia inasema kwamba watoto wanaosajiliwa wanatumika katika vita. Wanaosajiliwa pia wanalazimishwa kufanya kazi ngumu. Darzeni ya wanaharakati wa kutetea demokrasia mjini Hong Kong wamezuiwa kugombea nafasi za ubunge katika uchaguzi ujao mwezi Septemba. Hatua hiyo imekosolewa na wabunge hao kuwa pigo kubwa sana kwa wakosoaji wa uongozi wa Beijing wanaoishi Hong Kong. Wagombea 12 wamezuiwa kuwania nafasi hizo, hali inayoongeza mgogoro wa kisiasa katika mji huo wa kibiashara. Miongoni mwa waliozuiliwa ni Joshua Wong, mwanaharakati anayejulikana sana Hong Kong. Mji wa Hong Kong unaongozwa na watu wanaounga mkono utawala wa Beijing, lakini unajitayarisha kwa uchaguzi wa bunge mapema mwezi Septemba. Na kampuni ya kutengeneza magari ya Ufaransa ya Renault imeripoti hasara kubwa katika mapato yake ya nusu ya mwaka kutokana na janga la virusi vya korona, mapato yake yakipungua kwa kiasi cha theluthi tatu. Hii inadhihirisha changamoto kubwa anazokabiliana nazo mkurugenzi wa kampuni hiyo Luca de Meo, aliyeteuliwa mwezi huu kujaribu kuimarisha mapato yake baada ya kufutwa kazi kwa aliyekuwa mkurugenzi wake Carlos Ghosn mwaka uliopita kutokana na madai ya matumizi mabaya ya pesa za kampuni hiyo. Renault imepata hasara ya dola bilioni 8.6.